Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV leo hii nakuletea masomo yangu na nimekuja tena kwenye mwendelezo wa somo letu lile tulioliacha na ahadi ni deni. Leo tunaelezea na tunakuja kufafanua vizuri maajabu ya mchele namba 2 ama episodi ya pili. Mchele una kazi nyingi sana sana sana. Kama nilivyosema hapo awali kwamba mchele una mvuto wa ajabu, pia mchele vile vile una dawa ya kikojozi, pia mchele una tiba mujarabu ya mtu anayeweweseka usiku, pia mchele ni matambiko kwa majini na mizimu, pia mchele una kazi nyingi sana na zaidi ya sana. Pia mchele ni chakula kizuri, pia mchele ni tiba mujarabu zaidi ya kuwaondoa majini, uchawi mwilini. Hizi tiba ama kazi za mchele ziko nyingi, lakini nimezipata kama saba kwa haraka haraka, ila kadri siku zitakavyoelekea na tutatoa zaidi na masomo mengine nyeti zaidi. Leo tuzungumzie kuhusu somo la mchele kwa ajili ya kuvuta mvuto. Kwanza, hii ni tiba rahisi na yenye majibu ya haraka mno, na imani ya elimu hii inapatikana kwa wenzetu kidogo wa huku kusini, na waganga asilimia ya wengi wa kusini ama Mtwara Mtwara huku, wale wakongwe wanafahamu kitu kinachoitwa kivuli. Kivuli ni tuseme ni mwili wa binadamu ambao ndio ule unaotumika mtu kulogwa. Kivuli ndicho kinachovutwa. Ina maana kwa mfano kama ulozi wa mapenzi. Leo hii una mpenzi wako wa kike kaenda kwa mganga kwenda kukutizamia wewe kwenye ramli, ina maana ya kwamba pale kinavutwa kivuli chako, kinaangaliwa, ni nyota ile inavutwa, inatizamiwa kwamba huyu ni nani, amemilikiwa na nani, ukubwa wake, nyota yake ina nguvu gani, nyota yake imelala wapi, adui yake ni nani, kadha wa kidha, yote hayo. Lakini kwa vile sisi tupo katika ilmu na yote tutayafahamu, tutazungumzia jinsi ya limbwate inavyotengenezwa, tutazungumzia jinsi ya vitu mbalimbali vinavyotengenezwa, tutazungumzia jinsi ya mivuto ya kazi, tutazungumzia jinsi ya kupata ajira za kazi, ili mradi watu tuwe sawa. Ndugu yangu, leo tuzungumzie kuupata mvuto wa mchele. Tambua kwamba mchele ina maana ni huu hapa. Mchele mimi nimeamua kuweka kwenye kitunga, sawa eh? Kila siku asubuhi naingia, nikishaingia, tiba hii wanayo Wahindu sana sana, ina maana wanatumia kurusha ile kwenye biashara zao ama kutambika mtu, sawa. Siku ya makaka wanatambika, siku ya madada wajane wanatambika. Ina maana ya kwamba unatambika mizimu ya kiumeni kwako na kikeni kwako. Kwa hiyo kila siku ya biashara yako unavyofungua, unanuia Mwenyezi Mungu, naomba kwa uwezo Mwenyezi Mungu, kama ninavyotupa mchele, mchele ni msafi, basi naomba na mimi waje wateja wasafi, matajiri na wenye pesa, asije mteja mwenye kiroho mbaya, sawa. Maana mteja mwenye roho mbaya baadaye anaweza akakukopa biashara yenyewe, yule hastahiki kuwa mteja, sawa. Kwa hiyo ina maana ya kwamba anarusha, unarusha, kadri mchele unavyodondoka, basi na mimi naomba wateja ndio wamiminike, wawe mithili ya mchele, wawe weupe, waje na wamiminike haraka iwezekanavyo. Kokote utakapokuwa mchele, pesa lazima itakuwepo. Kwa hiyo hakika ndugu yangu, ukifululiza utafanikiwa kwa kazi kubwa sana. Hii ni tiba rahisi na yenye mvuto wa ajabu sana. Ukiachana na hii, kuna wengine biashara zao sio hizi, sawa. Nikizungumzia sio hizi, sio za kwenye maframe ama kwenye pango, umeona, ina maana biashara zao za kutembeza, ama wewe unayenitazama ni afisa fulani, una wadhifa fulani, lakini uko serikalini, uko sehemu fulani binafsi, sawa eh? Lakini kuna watu mbalimbali, iko cheo chako wanataka kukidaka, iko cheo chako wanataka kukupokonya, iko cheo chako watu tafulani tafulani. Saa ngine kuna watu zaidi ya wawili mnakigombania, wewe upo, lakini kuna mtu naye anakufanyia figisu, yani roho mbaya, naye awepo kwenye hicho cheo. Sasa fanya hivi kumdhibiti yule mtu ambaye anakuloga kivuli chako. Ukiondoka anaweza akakuchota nyayo yako, ili mradi kwenda kukuloga kwa wachawi. Kwa hiyo akikuloga ama kukufanyia ulozi huo, Mwenyezi Mungu atakukosesha kazi, kwa sababu ya kwamba Mungu anaombwa na yoyote na anamjibu yoyote, kwa sababu yeye ni tawabu rahimu, yani ni mwingi wa kupokea tauba na ni mpole. Ina maana anajibu kitu chochote utakachomuomba, ila tu anakuambia hivi, katika mchele kuna makupi, sawa? Yani yale makapi makapi yale yatakaa sehemu yao na mchele utakaa sehemu yao. Kwa hiyo jinsi ya kumdhibiti mtu huyu, cha kwanza, nunua kiwembe, jikate vinywele vyako vya hapa kidogo, tia kwenye kikaratasi, vya huku nyuma tia kwenye kikaratasi, vya hapa tia kwenye kikaratasi na vya huku tia kwenye kikaratasi. Kata kucha zako hizi zote tia kwenye kikaratasi, na za mguu tia kwenye kikaratasi. Taka za mwili wako, yani taka ina maana unajisugua hapa, ukishajisugua hapa zitatoka ule uchafu, zile ndio taka za mwili. Ina maana unatia tena mule mule kwenye kikaratasi. Toa nyuzi yako labda ya nguo yako ya ndani, underwear, ina maana unakata kidogo, unatia ama nywele zako unakata nywele za, yani nywele zote nikizungumzia, sawa, ina maana tunakuja kuzipata vizuri kwa vile nyinyi ni wakubwa wala si watoto wadogo. Kwa hiyo nywele za sehemu zote tatu inatakiwa zifanyaje? Zipatikane pale. Zikishakusanyika kile ndio kivuli, sawa? Kile kivuli utanuia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amba Mwenyezi Mungu, wewe ni mtu wa kukaa na waja wema na waja wabaya, na mimi nakaa na waja wema na waja wabaya. Ninahitaji unikutanishe na matajiri wa kike na wa kiume, unikutanishe na mabosi wa aina mbalimbali, warefu kwa wafupi, unikutanishe na mabosi mbalimbali, weupe kwa weusi, wanene kwa wembamba, mabosi, ndugu, jamaa, rafiki na majirani wa aina mbalimbali, wote wanipende, wanijali na wanithamini. Hichi ni kivuli changu na mimi ndio huyu. Leo hii ninaambatanisha na mchele. Mchele siku zote unalika na watu wote na unapendwa, na ninahitaji mimi nipendeke, nithaminiwe, nivume, nitambe, si kiubaya, kiheri, nijulikane kona zote, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, wanifahamu. Sawa, mimi ndo niwe kama njia panda. Naomba Mwenyezi Mungu wangu usiniangushe kwa hili na kulilia mimi. Ulisema niombe heri nitakupa, niombe shari nitakupa. Walioniombea shari juu yangu umewapa. Mimi ninaomba heri, naomba nusra na ninaomba kipato, nimiliki mali kama wanavyomiliki wenzangu, nimiliki majumba ya kifahari kama wanavyomiliki wenzangu, nimiliki vitu na vipando vya aina mbalimbali kama wanavyomiliki wenzangu. Mwenyezi Mungu, naomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, pesa kwangu ndio iwe kama rafiki, mabosi kwangu wawe kama rafiki, na wakija kwangu wasiwe na mdomo wa roho mbaya, wanipende kupita kiasi kama wanavyopenda jicho lao. Basi kipindi hicho ule mchele unatia kwenye kile kivuli chako, alafu utafunga na karatasi vizuri. Unaweza ukishafunga na karatasi, unaweza kuchanganya ama ukatia kwenye kopo la asali, sawa eh? Lakini kadri utakavyokuwa unatia, ina maana kile kifurushi chako kitakuwa mithili ya hivi, na maana kivuli chako si ndio kishaingia humu, unatia kwenye kitundu cha asali, unanuia Mwenyezi Mungu, unatia kwenye asali, mimi nipendeke kokote kama asali. Kama inachukiwa asali na mimi nikachukiwe, na kama asali inaharibika basi na mimi niharibike, lakini asali haiharibiki hata siku hiyo moja, na mimi nipendeke, nithaminiwe, nivume, sawa, na nisiharibike daima, sawa eh? Na nisishuke, nipande zaidi na zaidi. Yani mimi ni yote napandisha mlima daima, nisiwe naota kushusha mlima. Kwa hiyo unatia ule mvuto wako mule kivuli chako, unafunga vizuri, nenda kachimbie kwenye mti mkubwa, au nenda kachimbie kwenye mti, nenda kachimbie njia panda, sawa. Ukishaenda kuchimbia njia panda, ni wewe Mwenyezi Mungu, nimekuja kuchimbia hapa, hiki ni kivuli changu na mimi ndio huyu. Naomba kwa uwezo Mwenyezi Mungu anayepita mashariki, magharibi, kusini, kaskazini anione. Kwa uwezo Mwenyezi Mungu unachimbia. Ndugu yangu, huu ni mvuto hadimu sana, na nimewapa zawadi kwa kutokana, ndugu zangu, watu wengi sana wanataabika, watu wengi sana wanapata tabu sana sana. Mimi nimeona nisiwe mnyimi wa fadhila, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa hichi kielimu, basi na mimi niwafikishieni nyinyi, japo sitowapa zote, sawa eh? Mengine mutachambua kwa wengine, lakini hivi vilivyokuwa vinyetinyeti nawapa viwasaidie, sio kila kitu muende kwa matwabibu, sawa eh? Kwa hiyo hivi vingine mtavipata hapa hapa kwa Babu Bidabida Online TV. Ila ndugu yangu, kwa wewe ni mtu wa kwanza ambaye unayeniangalia, sawa, mnanipigia simu wengi kwa siku, napokea simu za watu wengi na nabadilishana mawazo na watu wengi, sawa, tunawasiliana. Inshallah muendelee hivyo hivyo na msikate tamaa. Nami ni binadamu, lakini kikubwa na kuombeni ndugu zanguni, Msisahau kunisapoti pia vile vile, msisahau kulike peji zangu na kushare peji zangu, kwa sababu watu wengi sana wanalalamika hawaoni masomo yangu. Watu wengi sana wanalalamika, sawa, simalizii masomo, lakini naomba munisamehe. Kuanzia leo nitamalizia masomo vile nilivyoweka viporo. Pia vile vile mwe mnanikumbusha vile viporo ambazo nilivyoviweka, sawa, mnanikumbusha babu, somo fulani hujalimalizia, malizia, na mimi namalizia inshallah. Sawa, tusilale na viporo, tusilale na deni, ahadi ni deni inshallah. Billahi tawfik wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini usisahau kucomment, kutoa maoni yako hapo chini kwamba umependa vipi, ama kuna hoja gani, ama kuna kitu gani cha kuongeza, ama kuna kitu gani cha kurekebisha. Pia vile vile kama we ni mtu wa kwanza usisahau kusubscribe. Bonyeza kitufe hicho chekundu mkono wa kulia chini ya video yako hapo kulimeandikwa subscribe kwa maandishi mekundu. Ukishabonyeza alafu kutakuja kialama cha kikengele, kile kikengele kibonyeze, kitalia ting, ina maana kitakavu kama vibration. Inshallah hapo utakuwa kila siku utapata masomo yangu. Babu Bidabida Online TV, niko Dar es Salaam, Tanzania. Kwa mawasiliano zaidi 0692008383.